Tena mtazamaji, kuna mtazamaji mmoja ambaye amesema vile ambavyo mkulima anaweza kupata faida kupitia kilimo cha maziwa ni kupitia vyama vya ushirika ambavyo vinaweza kumsaidia kupata faida kuu kupitia bidhaa za maziwa, kwa sababu tunapoangalia bodi ya maziwa humo nchini wanabuni sheria ambazo anasema hazimsaidii mtazamaji ama mkulima wa ng'ombe wa maziwa. Anasema ni Kirui Weldon ambaye yuko katika Dairy Technology and Management, Egerton University. Na ni suala ambalo umelizungumzia kuhusu umuhimu wa wakulima kuingia katika mashirika ili kuweza kufaidi, na pia umezungumza kuhusu ubora wa maziwa. Je, nini vipi ambavyo ubora wa maziwa unachangia katika bei bora ya maziwa?
Maziwa ikiwa bora, ikiwa imetolewa na kuandaliwa kwa njia mzuri, hiyo maziwa inaweza kutengeneza products ile ya high value. Na hiyo high value products, sehemu nyingine unauza maziwa ikiwa high value products, sehemu nyingine ni the ordinary fresh milk. Then when you add up the two, then the total income kutoka maziwa itaongezeka. Kwa hivyo mkulima anaweza kupata faida zaidi, lakini kama maziwa sio mzuri, then it will mean, itamaanisha ya kwamba hiyo maziwa itauzwa kama fresh milk most of the time, and fresh milk has no much value. Kitu kingine ni kwamba wakulima wakiungana, mnaweza uza maziwa yenu through a contract to a processor. Na Kenya Dairy Board haijawahi wakati wowote kusema ya kwamba lazima muuze maziwa kwa kampuni fulani. Nafikiri kuna neno ambayo imekuwa ikiendelea kama ni kwamba sheria ni kutungwa ili kampuni fulani iweze kuuziwa maziwa. Hiyo ni upuzi kabisa, na hakuna mtu ambaye akili yake ni mzuri anaweza tunga sheria kama hiyo. Hiyo haiwezekani. Maziwa inasanywa na wakulima na wako na haki kuamua pahali watauzia hiyo maziwa yao. Pia hata wako na haki kuprocess hiyo maziwa wenyewe, wanaweza kuprocess na wauze, na tuko na mashirika mengi hapa nchini ya wakulima ambayo wamesanya maziwa yao, wana process, wanauza, alafu hiyo cooperative sasa, they don't sio lazima waweke profit mingi kwa cooperative. Kwa hivyo faida mingi inaenda kwa mkulima, na ukiona mapato ya mkulima kwa cooperatives kama hiyo unakuta iko juu na walalamiki kama wengine. Kwa hivyo
Kwa hivyo hakuna vile sheria inaweza tungwa ambayo inaweza kusema maziwa lazima yauzwe bei fulani.
hapana, hiyo ni upuzi kabisa, haiwezekani.
Haiwezi.
Hiyo mtu atatunga sheria ya kulazimisha watu kuuza maziwa kwa pahali fulani namna gani? Sheria Kenya Dairy Board na serikali ya Kenya kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba kila mtu anaweza kufaidika kulingana na kazi yake.
Na nitarudia hilo swali nadhani hujanipata, kwa sababu kuna hilo la kuuza kwa mtu binafsi au kampuni fulani, lakini kuna hili la bei.
Yes.
Hakuna vile sheria inaweza undwa ambayo inasema kwamba bei lazima iwe katika kiwango fulani, isishuke au isipande, kwa sababu wanasema kumkuza ng'ombe chakula, kuna dawa, kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika ambavyo unaona anapata hasara. Hakuna vile sheria inaweza tungwa ya kudhibiti bei ya maziwa nchini.
Inawezekana ikiwa itakubaliwa, I mean, kama stakeholders wote wakikubaliana, na tumekuwa tukijadiliana mambo kama haya. Hii sheria ambayo tunatunga wakati huu tumewahi kujadiliana kuhusu hilo jambo. Tunajaribu kufikiria kama itawezekana kutoa formula ya ambaye ita determine bei ya maziwa kulingana na seasons na kulingana na production levels, stock levels. So there is such a thinking, and the current task force, which is working on the review of the dairy regulations, has been thinking along that side. And we are still yet, yeah, we are still yet to Bado tunaangalia hiyo vile itawezekana.
Kwa Kiswahili tafadhali. Kwa Kiswahili tafadhali.
Lakini kitu moja ile tumeona inawezekana ni kuweka pay, kuweka sheria ambaye itaweka bei ya maziwa kulingana na quality.
Na ni jambo nadhani ambalo linastahili kupewa umuhimu kwa sababu unapoenda madukani bei ya maziwa iko katika kiwango fulani.
Yes.
Sidhani kuna wakati ambapo bei itashuka chini ya shilingi 50 kwa nusu lita. Mbona madukani kunakuwa kuna bei fulani ambayo ukienda kwa duka hili utapata kwa duka lile, lakini tunapokuja kwa mkulima inakuwa ni kama amepuuzwa, ni kama wale wanataka kufaidi na serikali inawasaidia kufaidi, lakini kumnyanyasa mkulima. Nadhani ni swala ambalo linastahili kupewa uzito mkubwa.
Enyewe hiyo ni kweli, ndio sababu nasema ile task force ambaye imechaguliwa na serikali wakati huu ambaye wanaketi wanaangalia hiyo maneno ya regulations. Na hiyo task force imechaguliwa kutokana na vikundi tofauti tofauti.
Naam.
Kuna wakulima, kuna traders, kuna processors, kuna experts na kadhalika. Kwa hivyo hawa ndio tunajaribu pamoja, tunajaribu kuona kama kuna uwezekano ya kuweka formula kama ile ya mafuta ili from time to time pengine prices kuna recommended price, but hiyo siwezi kusema it is going to work, lakini there is such a thinking.
Kwa nini unasema haiwezi kufanya kazi?
It's not yet fully developed, but what we have developed now is a payment system based on quality, credit payment system, ili maziwa, yule mtu ambaye anatoa maziwa ya quality ya juu sana anaweza kuwa compensated kwa hiyo nini, kwa sababu maziwa ya quality ya juu pengine inamaanisha ya kwamba density iko juu, butter fat iko juu, na hiyo ndio kumaanisha ya kwamba umelisha, umepatia lisho mzuri kushinda yule ambaye anatoa maziwa ambaye butter fat yake iko chini. Kwa hivyo hiyo ndio tumejaribu kuona hiyo.
Na katika hilo kuhakikisha kwamba ubora wa maziwa uko katika hali ya juu ndio mkulima afaidi. Yeye mkulima naye mnamzingatia vipi? Ni vipi ambavyo mtamwezesha kufikia hivyo viwango? Ni vipi ambavyo mtamwezesha kwa upande wa lishe kwa mfano, au vitu muhimu ambavyo vinahitajika kwa ng'ombe kutoa maziwa ambayo ni ya ubora wa hali ya juu?
Okay, faida ya ile serikali inaweza fanya ni tayari serikali ya national government na county government wanatoa mafunzo kwa mkulima ili aweze kutoa maziwa ya kiwango fulani, quality fulani. So hiyo extension service is available and hiyo extension service, ingawa currently serikali ina encourage private service providers ili serikali iweze kutoa mwongozo kwa kudevelop training materials standardized.
Na unajua mkurugenzi, kuna swala moja kwamba mtatoa mafunzo, lakini upande mwingine umesikia hata kutoka Elgeyo Marakwet umezungumza kuhusu dawa za mifugo ambazo ziko katika hali bei ya juu. Unaangalia kwamba matibabu, madaktari wa mifugo pia pesa ambazo wanatoza ni nyingi sana. Upande wa kilimo tunaona kwamba kuna mbolea ya bei nafuu ambayo inatolewa kwa wananchi. Je, kuna dawa za bei nafuu ambazo zinatolewa kwa wafugaji wa ng'ombe kwa mfano, ili waweze kupata, hawapati hasara kila wakati?
Hiyo sasa inategemea na policies, kwa sababu hata ile mbolea ambayo inatolewa na serikali haikatai mtu aende atumie kwa upande wa kutoa malisho ya ng'ombe. So that one is available for both crops and grasses and even fodder. Lakini kutoa subsidy will depend on now the various policies ambaye itakuwa developed. Na hii policies ikisha kuwa developed, then and I think even as we are vile tunaongea wakati huu, county government na national government kuna sehemu ya subsidy ambayo wanatoa, kwa sababu ukisikia county zingine unakuta most counties now wanatoa services ya AI subsidized.
Na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ni vitu ambayo inafaa iangaliwe ili uweze kusaidia mkulima.
Ni vizuri mkurugenzi umetaja kuhusu hiyo wanaita kwa kimombo artificial insemination ambayo kitambo ilikuwa ikitolewa bure.
Yes.
Ilikuwa ikifanyika bure, lakini sasa hivi kuna matozo ambayo yapo. Nini ambacho kimechangia matozo hayo? Huoni kwamba yanastahili kuondolewa ili labda kupatikane ng'ombe ambao wanatoa maziwa ambayo ni ya kiwango cha juu?
Wakati ule tulikuwa na peana free, not free, it was okay, originally ilikuwa free, alafu baadaye bei ikawekwa ya shilingi 1 kwa muda mrefu, na hiyo shilingi 1 ukiangalia ilikuwa kama ni free, lakini kulikuwa na support systems ile ilikuwa na support hiyo arrangement, na unakumbuka wakati huo in the 80s kulikuwa na support from donors na kadhalika. Alafu unakumbuka late 80s na early 90s kulikuwa na hii ilitokea SAPS, Structural Adjustment Program. Alafu the donor communities waliondoa hiyo subsidy hiyo support. Sasa wakati waliondoa ikabidi sasa beneficiaries ama wale ambaye walikuwa wanahitaji hiyo service walipe, kwa sababu hata tukisema serikali itoe hizi services free of charge, ni kiwango gani ya pesa itahitajika ili tuweze kupeana hizi service na hiyo pesa itatoka wapi? Na kujua pesa ya serikali inatokana na taxes ile tunalipa. Kwa hivyo lazima tuangalie nini ni kiwango kiasi gani ya pesa ambayo tuko naye ili tuweze kusupport services ambaye wananchi wanahitaji.
Naam, na nadhani nitakualika kwa kipindi kingine tuangazie ni mambo yepi ambayo yanaangaliwa na hiyo task force ambayo imebuniwa, tupitie kila moja, lakini umetuambia kwamba maswala ya kuhusu uuzaji rejareja wa maziwa si kwamba watu wanaelekezwa kwa kampuni moja, sio?
Hapana, hapana.
Ni watu wabuni vikundi waamue ni nani watauzia maziwa.
Yes.
Haya, tutakuwa tukizamia swala hili katika kipindi kingine. Tumekuwa naye mkurugenzi kutoka bodi ya maziwa nchini. Shukran sana. Tumekuwa naye Daktari Philip Cherono. Shukran sana kwa muda wako, angalau umejibu maswali ya wakulima kuhusu bei ya maziwa. Tutakualika katika kipindi kingine. Shukran sana. Nasema asante.
Thank you so much.
Naam, nampisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho mtazamaji, Mungu akitujalia. Usiku mwema.